Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, niko na Mjuba. Kama unamfahamu Mjuba ndani ya Muuza Maji, basi utakuwa unamfahamu Mjuba ambaye ni director anayedirect Muuza Maji, lakini pia utakuwa unamfahamu Mjuba ambaye anaidirect Profesa kwa namna moja au nyingine. Niko naye hapa, huyu ndio mtu ambaye yuko nyuma ya kamera, lakini kwa sasa hivi kaamua kukaa mbele ya kamera kwa ajili ya kufanya kazi zake za hapa na pale. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutazungumza vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvifahamu as a director, lakini pia as muigizaji, naweza nikasema as artist ambaye anafanya kazi ndani ya ndugu yetu Panju Gang. Niko naye hapa, tupige naye story. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mjuba, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Niambie kitu director kwanza. Ndugu yangu, kuna vyombo unavipika vikisimama huko watu wenyewe wanaishia katikati, eh?
Kabisa.
Ndugu yangu. Natamani nifahamu kitu kimoja kwanza. Tufahamu historia ya Mjuba, alafu tuje kuanzia kwenye udirector wake alianzia wapi, alafu tutarudi huku kwenye sanaa. Historia ya Mjuba kidogo.
Mjuba, historia yangu mimi kwanza kwa jina kamili naitwa Otmar John Mlowe.
Okay.
Ehem, hilo ndo jina halisi kabisa kwenye vyeti. Alafu baada ya hapo mimi sanaa nimeanza kitambo kidogo, ni wale wasanii ambao tumestruggle sana miaka ile kidogo, kwenye kazi kazi zilizokuwa zinaenda media wapi. Kisha baada ya hapo miaka ya katikati hapa tukaamua sasa kujitafuta kwenye upande wa YouTube baada ya kuona kule media nafasi hatupati. Nadhani mnajua wenyewe jinsi media ilivyokuwa tumetengenezewa, tuseme kama ombwe lile, huwezi kuvuka yani.
Huwezi kuvuka
Wale kuwa mastaa ndo wamebaki kuwa mastaa, ambao sio mastaa mtabaki huku.
nyuma.
Kwa hiyo hicho kitendo kwanza tunawashukuru watu kama kina Klamu ambao walikuja kubadilisha hiyo dhana kwamba mastaa watabaki wale wale. Kwa hiyo huku tukaamua kuja kwa sababu tuliona ipo nafasi au fursa ya sisi kuonyesha vitu vyetu. Maana tukiwa kule udirector wetu haonekani, tukiwa kule pia sanaa yetu ilikuwa haionekani.
Okay. Okay.
Ndio chanzo cha sisi kuja upande huu sasa.
Upande wa pili.
Mimi mara ya kwanza kuja upande huu, mara ya kwanza nilipita pale kwa Bwana Smith Julius pale.
Okay.
Bwana Donta TV Kevin. Baada ya kupita kwa Kevin pale kidogo nikajifunza upande wa YouTube. Nikatoka, kulikuwa na harakati nyingine za kimaisha, kisha nikaenda Busat TV.
Okay.
Yes, nikaenda Busat pale. Mmoja wa watu ambao wamenitengeneza sana pale ni Abdulkarim. Anajua kabisa yule role model wangu Abdulkarim. Ya, amenitengeneza pale, nimekaa pale mpaka house girl inaanza inachorwa kwenye makaratasi, wazo mimi nipo pale.
Sasa.
Mpaka unaona tunafanya house girl. Baada ya house girl tukafanya movie moja inaitwa My Destiny, pia ilikuwa Busat TV. Baada ya pale basi kuna rafiki yangu mmoja kama amepata mchongo, rafiki yangu mmoja aitwa Ansimimi akapata mchongo kwa Sandra kama director.
Okay.
Katika kuja kwake kwa Sandra ikaonekana na mambo mengi mengi bado alikuwa hajaseto. Basi Sandra akanichukua mimi kama official director, ndo nikaanza kuiendesha Sandra.
Akakuvuta sasa. Sandra for the first time.
Yeah, first time ndo mimi napewa project ya Sandra.
Okay. Ilikuwaje? Project kubwa na imeenda vizuri zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunavitegemea. Mule ndani mmetuwekea green screen sana, mmetuchanganya sana. Yaani kuna vitu ambavyo tulikuwa tukivitazama tunasema wameenda kweli ujinini au mbona hivi vitu hatuvielewi? Mbona kuna vitu ambavyo hatujavitegemea kabisa. Inakuwaje kwaje?
Basi tu ni ubunifu tu, unaona, ubunifu na hasa kazi ukiwa unaipenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua mimi sanaa mimi naipenda sana, na nikakutana na tajiri yangu Kipala kule, Sandra wenyewe nao ni wabunifu, sanaa wanaipenda. Ukilinganisha kwamba wao tayari walikuwa mastaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia nikajifunza kwao. Mimi huwa nakubali kujifunza kila napoenda sehemu, najifunza.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikajifunza pale. Mwanzo ilikuwa ngumu kukliki kwenye mfumo wao, lakini baadaye nikakliki na tukawa tunaenda sawa kama ulivyokuwa unaona midude iliyokuwa inatoka pale.
Midude ilikuwa ya maana. Mpaka nikawa najiuliza, au wao kuna namna, kuna sehemu wamewekaga kwa ajili ya kushuti vitu vyao tu, alafu akitoka hapo mambo yanakuwa wanarudi nyumbani. Zile location zinakuwaje kwaje?
Alafu
Hasa zile za ujinini zile.
zile locations zilikuwa pale pale nani kambini. Tulikuwa tunafunga green screen pale na location zote zilikuwa pale. Ilibidi tupate mtu wa kuoperate vile vitu. Umeona? Kwa hiyo alikuja dogo mmoja ambaye alikuwa anafanya zile CGI.
Okay.
Akafika pale wakawa wanashirikiana na madogo wa effect. Kifupi ndio maana Sandra ilikuwa inachelewa, kwa sababu uandaaji wa Sandra ulikuwa unachukua muda, hasa hizi green screen huwa zinachelewesha sana kazi.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna party kubwa sana ambako unaona ile story inakuja kutoka.
Yaani kwa mimi mwenyewe silali nakwambia. Nilikuwa silali kabisa, ni zile kazi jinsi zilivyokuwa zinaenda. Umeona?
Nashangaa Sandra iliishia katikati. Na nakumbuka nilizungumzaga na mwenyewe. Akasema tujiandae narudi na nini, imekuwaje kwaje hapa?
Ni kweli Sandra iliisha tofauti na vile ambavyo mashabiki walikuwa wanategemea, na hata sisi wenyewe kiukweli hilo liko nje ya uwezo wetu. Umeona, mimi kama mtendaji ninapewa kikomo changu, bwana, hapa tunaishia hapa, na kama ulivyoona tulivyoimaliza, lakini ipo siku, kwa sababu kama ukiangalia inavyoisha pale tulisema kabisa inakuja part 2. Umeona, ndio maana uliona kuna jini alishuka yule season 2 yule, kuna jini alishuka yule bwana Tanu pale kuonyesha kwamba bwana season 2 itakuwepo, hata kama itachelewa, lakini nawaambia wale wapenzi wa Sandra, ipo day Sandra itarudi.
Sawa sawa. Baada ya kuisimamia kazi ya Sandra, nini kazi nyingine ipi ambayo Director Mjuba alisimamia?
Kazi nyingi sasa zilikuwa Kipala Brand pale zilikuwa ziko chini yangu. Mfano kama ile Witch Student nilikuwepo pale, Marriage nilikuwepo, Professor pia toka inaanza mimi niko pale, unavyoona since day one tunaanza kushoot, scene za kwanza tunaenda kijijini zile zote mpaka nilipofika hapa katikati hapa kakutana na tajiri hapa Panjwani, naye tulifahamiana zaidi kule kwenye Professor. Kwa hiyo tukatengeneza chemistry tukafahamiana kule. Baada ya kutengeneza chemistry naye akawa amependa kwamba kaka, sasa nataka nianzishe gang yangu, na katika vitu ambavyo nilikuwa nahitaji nilikuwa nakuhitaji wewe kama director. Kweli, kwa sababu sisi huku ni familia, ukija Panju Gang, Kipala Brand, Sandra Official, sisi ni familia.
Oh yeah.
Kwa hiyo alivyomwambia Kipala, Kipala alikuwa na pingamizi, akamwambia basi sawa, mimi nitakupa kama director kwa sababu wewe kwanza ndo kwanza gang inaanza, unahitaji director mzoefu ambaye anajua mikiki mikiki, na kwa kuwa Panju ananijua, akasema na kweli haikuwa shida sana. Ndio unaona tulivyoanza Muuza Maji, basi ikawa project yangu ambayo pia ni moja ya project yangu ambayo imefanya vizuri sana.
Okay. Natamani nifahamu kitu kimoja. Hii sanaa ya kutoka nje sasa ya kuigiza imeanzia wapi?
Mimi nimeanza kuigiza zamani kabla ya kudirect.
Okay.
Nimeanza kuigiza kitambo kabla ya kudirect.
Okay. Wakongwe sasa hapo wanaweza kuwa wanakujua.
Wakongwe wengi sana.
Ilikuwa mwaka gani?
Mimi kuanza kuigiza since day one, nakumbuka naenda kufanya audition, nilienda kufanya audition Makumbusho, ilikuwa 2008.
Tukumbushie. Niko shule.
Uko shule kweli. Kwa miaka ile nakumbuka ndio ilikuwa chimbuko la sanaa, Kanumba na Tisha huko anatamba anaenda wapi, basi na sisi vijana wengi tukawa tunatamani kufanya hapa, kufanya sanaa. Kwa hiyo 2008 nikafanya audition pale nani Makumbusho ya Taifa pale Kijitonyama, nikapita.
Allahu Akbar. Yaani niko darasa la tatu wewe unafanya.
Nilipopita, yeah, ndio maana naambiwa sanaa solele mama. Kwa hiyo lakini kilichotokea pale sio kwamba nilikuwa nafanya mfululizo sasa. Nilikuwa nafanya, kuna muda naacha nahamia kwenye vitu vingine. Ndio maana mtu ananiuliza, wewe ulianza muda mrefu, mbona unaonekana miaka mingi sana alafu hukumachua? Naambia sio muda wote nilikuwa naigiza. Kuna muda nilikuwa, unajua sanaa ya zamani ilikuwa inakatisha tamaa.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna muda nilikuwa naacha kabisa, na deal na mambo mengine, lakini nashangaa from nowhere narudi. Naacha tena najikuta narudi, naacha najikuta narudi. Mwisho mwaka 2018 nilikuwa nimeacha.
Okay.
Nikajikuta tena nimerudi tena. Project nilorudi ikawa project kubwa ambayo nilicheza na mastaa sasa, walikuwa wakina Marehemu Jengua, alikuwa Ben Serengo ndo alikuwa director. Na ndio maana nasemaga mimi director wangu nimejifunza kwa watu wengi sana, hasa wakubwa wakubwa. Nimejifunza kwa Beni, nimejifunza kwa Duma, nimejifunza kwa master star wengi sana. Kila ninapofika sehemu nikamkuta mtu ana direct mkubwa, huwa anajitahidi kukaa nyuma.
Ili uangalie nini hasa kinafanyika.
Na hasa hasa kifanyika.
Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa naweza kusema sasa historia yangu ya sanaa ndo ilianzia huko.
Sawa sawa. Na kazi zipi kubwa ambazo uliwahi kuzicheza lakini haukupata nafasi ya kupita mara nyingi? Unaweza ukajikuta umepita mara mbili tu alafu ukapotezwa mazima.
Kazi nyingi sana. Kwa mfano tukiongelea demo hizo za Azam nyingi. Mfano kama ile zahanati mimi nilicheza.
Ya kijiji.
Afu tukakatwa.
Allahu Akbar.
Bwana wewe acha. Tukachezaga movie.
Director Abdul, ulimkataje huyo kiumbe? Kakaangu director.
Alikuwa ni Majagi yule. Nafikiri pale palikuwa na demo mbili hivi zilikuwa zinakinzana pale nafikiri.
Okay.
Mimi nilifanya na Majagi na demo yake nayo ilikuwa kali tu. Sasa hatujajua sisi kule nini kilitokea.
Nini kilitokea?
Unaona, baada ya pale nishafanya nyingi, nishaenda Lushoto Tanga wakati inafanyika ile picha yangu ya Tuesday Kiangala, mimi nimeenda pia demo zile. Kule zifanyika hizi mbili. Pia tulifanya kule. Sasa ndo hizo changamoto za
Pengine kwenye jumba la dhahabu utakuwepo. Maana jumba la dhahabu sinarudi.
Sijajua, unajua changamoto inakuja nini, hawa wakubwa sisi wanatutumia. Unaenda unapambana pale, zikishatoka riziki hizo hela wanawatafuta sasa wenyewe wale wenye majina wanawaweka kwenye nafasi zetu. Ndio maana nikakwambia kulikuwa na ukuta ambao ulikuwa umejengeka kutokutengeneza mastaa wapya. Unajua hapa katika tukasema mbona tutengeneze mastaa wapya kwenye game la movie, kwa nini? Changamoto nini?
Mastaa ni wale wale kila siku.
Ni wale wale, fulani yule yule. Ikianzishwa series wanachukua na wale wale. Nyinyi mnaitwa kufanya demo. Mnapambana pale, unajua tena tunavyokuwa hatuna majina tunavyopambana. Mfano mimi kwenye ile hiyo nini wanaita hiyo zanati ya kijiji, kuna sini moja imeshikwa mienge ya moto ile. Ile sini mimi niliungua mpaka na moto ile, kushika ule mwenge kukimbia nao kubuza tunachoma, sijui nini nini, kama unakumbuka hiyo sini. Sasa unafanya unapambana kama hivyo, alafu ikifika ikipita ile wanachukuliwa watu wengine wenye majina sasa, wenye character labda kama ya kwangu sasa pale atachukuliwa atawekwa. Kwa unakuta sasa ndio maana ikatokea kipindi hatutengenezi watu wapya. Lakini tunawashukuru sana wakina Vevo baada ya kukaa chini, hii YouTube sasa imekuja kutupa urahisi na sisi wa kufanya kuonekana.
Hapo naweza nikasema tumetengeneza wapya ambao tukitamani kuwaweka kwenye TV sasa watu wengi sana watawatazama.
Kabisa, na naweza nikakwambia unaweza unamuona sasa hivi Donta TV nani Kevi yule pale anaonekana kwenye series, tumemtoa wapi? Ametoka huku ujue, na ametoka kwa juhudi zake mwenyewe. Sio, umeelewa eh? Lakini baada ya kufika pale ndo wanamtaka sasa. Yaani ndo kitu ambacho kipo hapa, na ndo maana game yetu ina hiyo kasumba ya kutokukua. Umeona? Kwa sababu wao walikuwa wametengeneza muhimili wao wenyewe wenyewe tu. Lakini baada ya mtu kama yule Kevi ametokea kwetu, kwa hiyo bado akina Vevo, akina Kevi, akina nani, na bado mwamko uko mwingi sana. Mimi naweza nikakwambia tu sasa hivi, ukiangalia miaka ya zamani akina Marehemu Kanumba, series nyingi zilikuwa za kwenye media zilikuwa zinafanya vizuri.
Yeah, that's true.
Lakini sasa hivi ukirudi kwa fact, series zinazofanya vizuri ni series za kwenye YouTube.
Za kwenye YouTube. Yeah, that's true.
Umeona? Huko kuna maseries makali.
Ukitazama series ya kwenye TV ambayo inafanya vizuri sana labda ni Kombolela.
Ni kabisa. Hiyo.
Ndio hiyo ambayo inakuja tunaweza tukaileta huku YouTube tukapambana nayo.
Ikaja huku kweli kaleta upinzani, lakini huku kuna vyuma, yani kuna vyuma kabisa, watu wako serious, wanafanya riziki, wanapata milolongo so mingi kama zamani. Mtu anataka amefanya kazi kwa hela yake, milolongo mingi kuipeleka.
Sawa.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa inafanya tusitengeneze watu wapya.
Tumzungumzie Mjuba ambaye tumemuona ndani ya Muuza Maji. Mjuba mwenye wivu, Mjuba ambaye yeye kila akikaa akimfumania mkewe atampiga. By the way, Mjuba yuko kama shemeji yenu. Yaani shemeji yenu ana wivu all the time. Hapa yeye anafanya interview, simu nimeweka mbali lakini najua atakuwa amepiga huko. Yaani ana wivu, yeye hajui kupiga. Anaongea. Ataongea mpaka saizi ya mwisho. I love you my man wherever you are. Nakupenda sana na hilo unalijua. Natamani tufahamu hii. Ile character ya Mjuba ya ndani na hii ya nje huku tunao Mjuba ndio huyu huyu.
Hapana. Mjuba wa kwenye movie ni mwingine na Mjuba huyu ni tofauti kabisa.
Haijakuia ugumu?
Imeniwia ugumu kwa sababu changamoto, kuna watu wanachukulia mimi ndo tabia yangu, hasa kina dada.
Okay.
Umeona we bwana una wivu sana kila anapopita, yani unajua zile yani nyingi comment nini, kwamba wengi wanaamini mimi niko hivi, lakini kiuhalisia mimi sio Mjuba vile, mimi nawakilisha tu karakta.
Okay. Okay. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kumpiga mwanamke, ile sini ya kumtia kibao mke wako na kumpiga haikukuia kazi kidogo? Kwa sababu sio kila mwanaume ana uwezo wa kunyanyua mkono wake kumpiga mwanamke wake.
Uzuri bwana na direct mwenyewe hizi sini. Linapokuja swala la sini za kupigana, wasanii wangu wanajua si hatuigizi kupigana.
Okay.
Yani tukisema bwana we angalia sini zote zenye action.
Kweli kabisa. Nimeona umempiga vibao vya ukweli pale, ndio maana nikauliza haikukuia ugumu kumpiga mwanamke? Nyie ile sini naiweka hapa. Yaani ni lazima muione alivyokuwa anampiga kibao mwanamke wake.
Tulijadiliana nitakupiga vipi, lakini pia tuliangalia sehemu ambazo wataumia. Ndio maana ukaona nimpiga mgongoni, vile vibao vya usoni vile niliigiza, lakini vibao kile cha mgongoni kile cha kweli.
Mgongoni. Oh yeah.
Lakini uzuri Mariam naye ni msanii mzuri sana na click naye sana, na ndio maana hata ninapopita sehemu watu mke wa jambo, mke wa jambo, yani watu wanaamini mimi yule ni mke wangu kutokana na vile tunavyo click na tunavyoishi.
Yeah, Mariam ni mzuri sana. Mke wako. Sawa sawa. Haijakuletea matatizo labda kwenye mahusiano yako?
Haijaniletea matatizo kwa sababu uzuri mimi napendaga kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anajua kazi yangu.
Okay. Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye kazi zote ambazo umewahi kuzisimamia?
Mimi nashukuru kwanza heshima, napata heshima, vile vile tunapata mitonyo ya kuendesha maisha, si unajua tena. Lakini kingine tumetengeneza marafiki wapya, kila siku tunatengeneza watu, unaona, unajua ni vizuri hata mtu anapojivunia kwamba da mimi Mjuba alinishika nikafika sehemu fulani, da mimi nilikuwa sehemu fulani, inayo inakuwa ina kitu. Unajua Mungu naye ametuweka ili tuweze wanasema kwamba tuweze kutegemeana. Kwa mimi mwenyewe hapa nilipofika kuna watu waliniweza kuniamini, na mimi naenda pia naamini vijana wenzangu ambaye naamini ana kipaji, basi naamini namweka pale.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho umekizungumzia ni kuhusiana na filamu ama tamthilia, naweza nikasema ya dunia. Ulisema huna cha kujifunza kwenye ile kazi yao ambao wameifanya. Pengine ungepewa wewe, kama huna cha kujifunza, ungepewa wewe, unahisi nini hasa ungekibadilisha ndani ya ile tamthilia?
Alafu naweka sawa. Sio kwamba nilisema sina cha kukizungumzia. Unajua bwana, nyinyi media na nyinyi bwana, yani nyinyi bwana mmenipa shida sana mpaka sasa hivi, unajua.
Mmeniwagombanisha tu. Oh yeah.
Mmenipa shida kwa sababu kule kwenyewe na familia zangu wapo kule wanafanya, umeona wako pale, madogo zangu wako kule wanafanya. Mpaka naambia kaka, wewe wakutuka taasisi kweli? Mimi naweka sawa. Unajua swali nililoulizwa ndio nilivyotakiwa kujibu. Niliulizwa hivi, unatizama mpaka sasa hivi unaweza ukatoa tutajie sinema tatu kali za YouTube.
Ambazo unatazama.
Mimi nikasema first one Muuza Maji, ambayo yani unaweza ukasema ni sinema ambayo unaitizama na unajifunza kitu. Nikamwambia Muuza Maji kwa fact kabisa. Nikaja nikataja Professor kwa fact na nikataja Pressure ya Chado kwa fact, kwamba zile sinema zina vitu ambavyo mimi kama director nina vya kujifunza ndani yake kutokana na matukio. Mimi napenda sana matukio. Mimi si director. Napenda matukio, tena sio matukio ya kawaida. Napenda matukio magumu. Yes. Umeona, napenda matukio magumu. Wanafahamu akina Bonge hawa. Kuna sini moja Bonge tulimning'iniza juu ya mti. Aliumia, anaumia, lakini vumilia ili mradi tupate tunachofanyaje? Tunachokitaka. Umeona? Kwa hiyo kisha wakaniuliza swali, ina maana unataka umetaja sinema tatu, ina maana dunia uangalie kaka? Unaona swali hivyo kwa limekaa controversial hilo. Mimi umeniambia sinema tatu, lakini ukiongelea sinema ukanda huu sisi tuna sinema nyingi, tuna Switch of Love, tuna hiyo Professor, tuna ile tuna sinema nyingi sana.
Dunia.
Yes, tuna Dunia, sijui tuna nini. Nilichosema kwamba kwenye Dunia mle kuna zile wanaita drama, sawa? Mimi sijaona kama kuna matukio tashtiti yale ambayo sijui kilikiti, ni drama za kawaida ambazo zipo.
Ni drama za kawaida ambazo zinatokea tu kwenye maisha ya mahusiano.
Mfano sisi huku tuna sinema ambayo pia ina matukio kama yale, tunayo Switch of Love ile ya mapenzi. Tunayo ile movie mpya ya Sandra Love Me Again. Umeelewa? Ile nayo ni mambo ya mahaba mahaba, mapenzi mapenzi, hamna zile tashtiti mtu kamkamata huyu mara lakini huku kwetu mara mtu kagongwa na gari yani unajua ile moto moto. Kwa hiyo ndo nilichosema mimi kama director nikiambiwa nijifunze naweza kujifunza ndani ya hizi movie kadhaa.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa na umeweka hiyo kitu clear. Sawa, director, neno moja kwa mashabiki zako. Ikitokea kwanza ikitokea Baba Asma anatamani kufanya kazi nayo, uko tayari?
Yaani mimi mtu yoyote atakayeweza kutaka kufanya kazi na mimi, akiweza kufika terms zangu kama director, mimi nafanya kazi na mtu yoyote kaka.
Oh yeah.
Ndio maana eti kaka, dada yangu au shangazi. Umeona shangazi yangu. Umeona? Mimi nafanya kazi na mtu yoyote akitokea, na Baba Asma ni moja ya watu namheshimu sana kwa sababu amefanya mapinduzi. Unajua ni series yake ni moja ya series kubwa sana kibongo bongo sasa hivi tukiongea, tuongee masiala. Amefikia kipindi hata kila mtu atamani, natamani nifanye kama Dunia. Kuna watu hadi wana copy story ili mradi wawe kama Dunia. Sio yote hayo ni kwa sababu yule bwana, siwezi kusema eti kwamba hajafanya kitu, amefanya kitu kikubwa sana. Umeelewa? Na mimi na appreciate, mimi mwenyewe bado sijafika, na appreciate sana kitu ambacho amekifanya Baba Asma. Kwa hiyo ndio maana nitaka niweke clear hapo.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Neno moja kwa mashabiki zangu bwana, mimi nawapenda sana, Mjuba Mjubenga. Na kikubwa tuendelee kusupport Muuza Maji, ila wakae chonjo, wakae wakijua kwamba Muuza Maji ni bonge la series mjini na litawasumbua kwa kweli. Ndio maana narudia tena, huwa nasema, natumiaga msemo wangu mmoja, nasema watatubu.
Sawa sawa. Lakini uache kumpiga mkeo.
Akizingua anapigwa.
Na wewe tutakukamata tukupeleke polisi. Ndugu zangu popote mlipo, tutamkamata tumpeleke polisi. Tabia ya kumpiga mkewe, nyinyi ndugu zangu na mimi tutakamatana pamoja tumpeleke polisi.
Niko tayari. Nitafanyaje? Ila sasa hivi nimeshaacha. Kama umefuatilia vizuri, mke wangu simpigi, sasa hivi nambembeleza.
Ndio, umeenda kumfuata, Si umeenda kumfuata tu wewe, ni dakika mbili una change. Ukirudi mjini huku, we, tunakujua. Bana, mimi niseme tu nilikuwa na director Mjuba, lakini pia tunaweza tukasema mume wa Mariamu ndani ya tamthilia ya Muuza Maji. Endelea kutufuatilia, niseme tu asante sana kwa muda wako. Chao.